Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Kenya yapinga uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya ICJ kuhusu mzozo wa mpaka wa bahari kati yake na Somalia. Baadaye tunamulika uhusiano wa usalama wa wanawake na maendeleo ya kiuchumi barani Afrika. Kisha
Oh Susanna, I hope you're happy now.
wasanii kutoka Kenya Sauti Sol wanasema kila mmoja atafanya kazi peke yake. Je, huu ndio mwisho wa kundi hilo? Na kujia kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Baadhi ya maeneo ya Afrika yanakumbwa na misukosuko ya kisiasa na vita vya ndani kwa ndani. Wakati haya yanapotokea, wanawake huathirika kwa njia tofauti. Nazungumzia kupoteza makao na kipato chao, unyanyasaji wa kimapenzi na kadhalika. Hata hivyo, sasa utafiti unaonyesha kuwa maeneo yaliyo na viongozi wanawake yanashuhudia amani zaidi, utulivu na maendeleo. Kufikia sasa, asilimia 84 ya mataifa wanachama wa Muungano wa Afrika AU yameweka mikakati ya kuwalinda wanawake dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia, lakini changamoto bado ipo. Kulingana na AU, kiwango cha kushirikishwa kwa wanawake katika nyadhifa za juu katika serikali nyingi barani Afrika bado haijafikia asilimia 30. Hata hivyo, taifa la Rwanda limepita kiwango hicho na sasa lina asilimia 61 wanawake katika nyadhifa za juu. Je, umuhimu wa usalama kwa wanawake katika maendeleo ya kiuchumi ni upi? Nimemuuliza Catherine Njeru ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kijinsia.
Umuhimu wa hilo ajenda ni sababu kwanza, ajenda yenyewe ilipitishwa wakati nchi ya Kiafrika ya Namibia ilikuwa inakalia kiti cha urais katika the UN Security Council, ambapo huo mjadala ulipitishwa mwaka wa 2000. Unajua, wanawake katika barani Afrika na hata katika nchi yetu kama ya Kenya hivi tunaona wanawake wako zaidi ya 50%. Na kwa hivyo wakati hatuhusishi asilimia nusu ya nchi mzima, basi kuna mambo ambayo haendi mzuri katika nchi yetu ama katika barani Afrika. Namba la pili ni kwa sababu kuna shida kubwa sana wakati wanawake hawajahusishwa. Tuseme vile tukiangalia their needs, yani their needs hazitaangaliwa sana kwa sababu hawako katika vyumba vya uongozi ama katika pahali decisions zinafanyika, na kwa hivyo ni mzuri sana tukuwe na wanawake katika hizo nafasi ili mambo yao ile inawahusika sana wao yaweze kuletwa mbele katika in the policies na pia katika sheria ambazo nchi tofauti tofauti zinapitisha.
Tunaona kwamba changamoto ni nyingi, lakini je, serikali za Afrika zinafaa kufanya nini ili kuhakikisha kwamba kuna usalama na kwamba wanawake wanahusishwa zaidi katika maendeleo na vilevile uchumi na biashara?
Naam, nchini Afrika tumeweka mikakati kadhaa ili kuweza kuhusisha wanawake katika kazi ya usalama na lakini ile shinda iko kubwa sana ni kwamba hatuweki pesa ya kutosha kuangalia kwamba hizo mikakati inaendelea. Kwa mfano, tukiangalia nchi kama 30 hivi za Kiafrika zishaweka mikakati mizuri sana, policies and action plans zenye zinaweza zinaongelea kuhusu hili azimio, lakini vile zinazopitishwa, vile zinazoendelezwa, vile zinazofanyishwa kazi, asifanyi kazi vile zinapaswa, sababu hakuna watu wengi wajui hilo swala maana linamaanisha nini. Na la pili ni kwamba hakuna pesa ambazo zimewekwa kuangalia hilo jambo linatekelezwa, na la tatu ni kwamba political will bado haijafika vile tunataka ikue ili mambo ya wanawake iendelezwe.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka hapa na pale.
Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameonya kuwa uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya ICJ wa kuipatia Somalia eneo kubwa la bahari linalogombaniwa katika pwani ya nchi hizo itafanya uhusiano kati ya nchi hizo mbili kudorora. Kwa upande wake, Rais wa Somalia Mohammed Abdullahi maarufu Farmajo ameitaka Kenya kuheshimu uamuzi huo wa mahakama. Shirika la kimataifa la fedha la IMF limesema kwamba haliwezi kukadiria ukuaji wa uchumi wa Ethiopia katika kipindi cha mwaka 2022 hadi mwaka 2026 kutokana na kile inachokitaja kama hali isiyokuwa na uhakika. Hii ni kutokana na mzozo katika eneo la Tigray ambao umeendelea kwa miezi 11 sasa. Kampuni kubwa ya bandari ya Dubai ya DP World na shirika la Uingereza la CDC Group zinapanga kuwekeza katika mradi wa dola bilioni 1.7 za Kimarekani katika miundombinu ya Afrika katika miaka michache ijayo. Uwekezaji huo utazingatia kupanua bandari zinazoendeshwa na DP World nchini Misri, Dakar na Berbera nchini Somalia. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutaangazia hivi punde mwelekeo mpya wa kundi la muziki la Sauti Sol. Wasanii kutoka Kenya, Sauti Sol, wamesema wanajaribu kutazama vipaji vyao binafsi huku wakiendelea kufanya kazi kama kundi. Sauti Sol wapo Uingereza kufanya maonyesho kadhaa ambayo ni ya kwanza tangu kuzuka kwa janga la corona. Mwanahabari wa BBC Salim Kikeke amekutana nao na alianza kwa kuwauliza, je, kufanya kazi kila mmoja kivyake ndio mwisho wa Sauti Sol?
Watu ambao wanasema mambo kama hayo ni watu ambao wako na anxiety na ambao ndani yao kuna mambo ambayo hao wenyewe hawajaface, so wana reflect hiyo energy kwa Sauti Sol. Lakini ukiangalia Sauti Sol vizuri, sisi tunaishi kindugu, tumetengeneza mziki sasa hivi karibu miaka 15 na tutazidi kutengeneza mziki pamoja. Iye, nyimbo ambazo mnazisikiza hapa sasa kama kwa hii project ya Alone Together ni nyimbo ambazo zimeandikwa na Sauti Sol kikundi, zimeproduciwa na Sauti Sol kikundi na bado ziko under Sol Generation ambayo ni record label yetu sisi. Kwa hivyo yani kimziki tunajitambua na tuko pamoja.
Kwa nini sasa mnataka kwenda kila mtu kivyake?
Unajua Sauti Sol ni kama ndoa. Ni kama yani ndoa zetu za kwanza ni Sauti Sol. Tumekuwa pamoja miaka 15 sasa hivi.
Ndoa yenye furaha.
Ndoa yenye furaha, yenye raha zaidi. Na pia katika ndoa kuna wakati mwingine unajua si lazima muende, for example muende holiday pamoja. Unajua unasema wacha mimi niende kivyangu for a month or so nirudi, yani ujue tu hisia yako, ujue kwa sababu kila mtu ana grow, unaona. Na ukiwa kwenye njia yenye wewe unajielewa zaidi, then mkirudi pamoja, it's more healthy, yani hiyo relationship yenyu inazidi kuwa yani, much better. Yeah.
Bado next year, by the time itafika May, tuna release our fifth studio album.
Yeah.
So ni lazima, so imagine kila mtu aende kivyake, discover yourself. Ndio kwa maana ndo tukirudi pamoja, just what you as an artist manze utakuwa umepata different meaning to who you are as an individual.
Na tukitaka kuweza kufanikisha mambo yetu duniani, lazima tuwe kama kikundi. So kama Sauti Sol, naweza penda watu wapate hisia kutoka kwetu. Tunaenda pamoja. Hata kama tuko tofauti kidogo, hiyo tofauti ni kugrow tu. So ni hisia, ni vile unaangalia.
Mnawezaje sasa kufanya kazi kama album inatoka mwezi wa 5? Mfanye kazi katika nyimbo zenu wenyewe na nyimbo za kikundi.
Hizo nyimbo za kikundi tumeshaziandika tukazirekodi kitambo.
Hizo hata ziko.
Ziko tayari.
Muziki ni kazi ambayo sisi tunafanya kila siku.
Kila kitu kiko tayari, ndio.
Kila kitu kiko tayari. Labda hata tuongezee tu kwa huo muziki, lakini muziki tayari iko. Oh Susanna, I hope you're happy now. I see you flexing on the ground with your sponsor. Susanna, I hope you're happy now. I see you change your skin color and your hair is longer now.
Wanakiolojia nchini Israel wamelichimbua eneo la kutengenezea mvinyo lililokuwepo kwa kipindi cha miaka 1500. Eneo hilo kubwa la nyakati za zama za Byzantine lilikuwa likitoa lita milioni 2 za mvinyo kila mwaka. Tazama.
Ukubwa wake ni sawasawa na uwanja wa mpira wa miguu. Eneo lililokuwa na vyumba na sehemu kubwa kubwa zilizofichika linatuonyesha jinsi watu walivyokuwa wakiishi wakati ule, zaidi ya miaka 1000 iliyopita. Katika sehemu hizi zabibu zilichachuliwa, mvinyo ulihifadhiwa na kutengenezwa tena kwa kiwango kikubwa kama kile kinachotolewa kiwandani.
There are many, many wine presses that have been found during excavations.
Kumepatikana vishindika divai vingi wakati wa kuchimbua eneo hili.
You could say hundreds of wine presses. So, okay, so what's the big deal?
Unaweza kusema kwa mamia.
The big deal is the size of this complex and also the fact that it's all clustered together to create one sort of whole unit.
Je, ndiyo nini? Ukweli ni ukubwa wa eneo hili na pia vilevile lilivyounganishwa.
Ufalme wa Byzantine ulidumu kwa zaidi ya miaka 1000 na ulienea katika eneo la Mediterranean, Afrika Kaskazini na Mashariki ya Kati. Katika kilele chake inakisiwa kuwa kulikuwa na zaidi ya watu 25 milioni, yani mtu mmoja katika kila watu 10 ya idadi ya watu duniani. Na katika enzi ambayo hakukuwa na maji safi, karibu kila mtu alilazimika kutafuta njia mbadala.
Even babies and small children drank water with wine, and the sweet taste of the wine sweetens the water, and it was a real hit during the Byzantine period.
Hata watoto wachanga na watoto wadogo walikunywa maji na mvinyo, na ladha nzuri ya divai hufanya maji kuwa matamu. Yalipendwa sana zama za Byzantine.
Majagi na matanuri kadhaa pia yamegunduliwa, na asili nasaba za koko za zabibu huenda zikawasaidia wanasayansi kufahamu ni aina gani ya mvinyo ulitengenezwa hapa. Ama kuhusu ladha yake inabaki kwa siri.
Tukiachana na maswala ya mvinyo, sasa iwapo ilikupita, mwanariadha Agnes Tirop aliyewakilisha Kenya katika mbio za mita 5,000 katika mashindano ya Olimpiki ya Tokyo ameaga dunia nyumbani kwake huko Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Shirikisho la riadha nchini Kenya limetuma risala za rambirambi kufuatia kifo cha mwanariadha huyo. Polisi wameanza uchunguzi kutathmini kiini cha kifo chake. Barabara moja ya reli huko Zimbabwe inahofiwa kupoteza uhalisia wake baada ya wakazi kugeuza sehemu hiyo kuwa jaa la taka. Baadhi ya watu wanahofia kuwa huenda hali hii ikakatiza usafiri wa umma, huku wengine wakilaumu manispaa kwa kuzembea katika utendakazi wake. Mali ya jambazi maarufu nchini Marekani kwa jina Al Capone imekusanya jumla ya dola milioni 3 kwenye mnada uliofanyika mwishoni mwa wiki hii mjini California, mwisho wiki jana, samahani. Hafla hiyo ilivutia takriban watu 1,000. Bidhaa maarufu zaidi ilikuwa bunduki inayopendwa na Capone ambayo iliuzwa kwa zaidi ya dola 800,000. Kwa sasa tuangazie kwa kifupi taarifa tulizokuletea. Kenya imepinga uamuzi wa mahakama ya kimataifa ya ICJ kuhusu mzozo wa mpaka wa bahari kati yake na Somalia. Aidha, tumemulika uhusiano baina ya usalama kwa wanawake na maendeleo ya kiuchumi barani Afrika. Wasanii kutoka Kenya, Sauti Sol, wanasema kila mmoja atafanya kazi peke yake. Tumefahamu iwapo huu ndio utakuwa mwisho wa kundi hilo. Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu leo na wiki nzima, tembelea mtandao wa YouTube BBC Swahili. Katika mtandao wa Twitter mimi ni @PeteMwangangi. Hadi wakati mwingine, Mungu akuweke.